Na hizi tabia ziko kwa baadhi ya vijana wenye kuchipukia kwenye kusoma, na huenda hata hawajafika mbali katika usomaji wao, wanaweza wakaweka mabishano, ima ni live hivi ukiwasikia, au kwenye mitandao na kwenye magrupu yao, watu wanachuana kwelikweli, masaa yote magrupu yanarindima maneno kuhusiana fulani min ahli ilm wa allan, na pengine wanawazungumza watu wakubwa katika ilmu na da'wa katika ulimwengu, ambao pengine wamesikia kuna matatizo fulani baina yao hao maulama, wao wanayajadili hayo mambo kwenye magrupu yao kwa jazba kabisa. Pengine kuna maulama wapo hai na wanayajua mambo hayo, lakini wala hujazisikia kauli zao, bado wako kimya. Sisi vijana wadogo huku katika raudha Matindigani tunatifua mambo hayo. Una msimamo gani kuhusiana na yule shekhe? Yule katahadharishwa bana, usiende pale. Haya, wewe uko wapi kielimu? Nilisomaga mimi utawastu moja huko Chekereni huko. Haya, hana nafasi yote ya elimu wala haihofii nafsi yake. Mambo haya yanamzuilia kusoma, na kazi yake ni kuadilisha na kujeruhi. Si kwamba jarh na ta'dil haipo au ni jambo baya, abadan, imesimama kwa misingi yake. Wewe unatazamwa, wewe ni jambo lako hilo. Alafu kwani hakuna waliokutangulia katika elimu? Achilia mbali hao wa mbali huko katika miji ya maulama, katika mji wako, kwani hauna kaka zako katika elimu na baba zako na mashekhe zako? Wao kwani hawana simu au hawajui kuandika? Na pengine mko nao kwenye magrupu hayo, hujasikia hata siku moja wamecomment lolote katika hayo. Ni nyinyi tu vinyangarika, viherehere. Alafu mkishavurugana huko vurugu kweli kweli, mwisho mmoja anajifanya kapata akili, kwa maana data imerudi network, anasema lakini jamani, humu ndani tuna mashehe zetu, hebu tutulieni kwanza, tuwaachie mashehe. Kweli bwana, kweli, yani kama vichaa, kweli bwana, kweli mashehe wapo, kweli mashehe wapo. Mlivyoanza mambo. Na pengine mwenye kusema hivyo ni admini ambaye yeye ndio aliwaadi hao mashehe, anajua wapo. Hizi ni akili gani? Kuna vitu vingine uone haya, mimi hii sio makamu yangu. Ikifika wakati yatasemwa hayo, acha kiherehere. Bali basi hata ingekuwa mnauliza Sasa hili jambo usije ukafikiri mambo ya huko vijana wa Saudia huko walimuuliza shehe huko, sio sisi huko. Sisi watu wa shabaha tuko salama kabisa. Inawezekana na sisi pia yanatuhusu.